Ofisi pamoja na majukumu yote ambayo katibu wa itikadi na uenezi wa chama chetu cha Mapinduzi anayo. Na kipekee kabisa nikishukuru chama chetu cha Mapinduzi, kikao chake cha halmashauri kuu na wajumbe wote walioshiriki chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, kwa kuona naweza kuwa sehemu ya timu uongozi ndani ya chama chetu inayotutoa hapa tulipo kwenda kule ambako sote na hasa kwenye chama chetu na kwa hakika Watanzania wote, Tanzania mpya imeelezwa zaidi, Tanzania ya viwanda, lakini tunazungumzia Tanzania mpya, lakini na sisi kwenye Chama cha Mapinduzi tunazungumzia CCM mpya, Chama cha Mapinduzi ambacho kama ambavyo misingi ya kuanzishwa kwake iko, chama cha watu, chama cha wanachama ambacho kinaendeshwa kwa mujibu wa misingi ambayo kwayo kilianzishwa. Chama chetu cha Mapinduzi ni imani, na iko imani ya chama chetu ambacho wanachama wanapaswa kuishi, na wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika kuishi imani hiyo tunaweka ahadi ambazo sisi kama wananchi na raia wa Tanzania na wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunatarajia kuona kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi anaziishi ahadi hizo kama sehemu ya kuishi imani ya Chama cha Mapinduzi. Mojawapo, labda nikisema tu kwa uchache, ni rushwa ni adui wa haki. Sitatoa wala kupokea rushwa. Lakini nyingine, nitasema kweli daima na fitina kwangu ni mwiko. Hiyo ni baadhi ya misingi ambayo tangu kuanzishwa kwa chama chetu cha Mapinduzi imesimama, na tuna kazi kubwa ambayo kaka yangu leo amenikabidhi kubeba majukumu haya alikuwa nayo na kufikisha kule ambako wanachama wa chama chetu cha Mapinduzi wanataka kuona upya kwa hakika, kwa maana ya kuiishi misingi ya chama chetu. Ndugu yangu Mheshimiwa Nape, mimi nakushukuru sana. Mimi nitaendelea kurudi kwako mara nyingi zaidi. Mheshimiwa Nape ameishi kipindi ambacho ameiona CCM katika awamu tofauti. Ameiona CCM ambayo haikuwa kidijitali, naweza kutumia lugha hii, alafu akaivusha kutoka kwenye CCM ya kutokuwa ya kidijitali kuileta CCM ambayo leo ni ya kidijitali. Na isingelikuwa uongozi wako kama katibu wetu sasa mstaafu wa itikadi na uenezi, ingelikuwa kazi ngumu zaidi kwangu. Mwisho naweza kusema ya kwamba nafasi hii kwa kuitamka ni mambo mawili: itikadi na uenezi. Uenezi ni jambo moja na kufanya chama chetu kiongezeke, na tunataka wanachama wengi zaidi ambao wanafahamu misingi ya kuanzishwa kwa chama chetu. Lakini misingi ya kuanzishwa Chama cha Mapinduzi imo hapa kwenye itikadi. Tutataka tufundishe wananchi na watu wenye mapenzi mema kuhusu misingi ya chama chetu na hasa hasa imani yake. Kama sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi tukiishi hata kwa 60% tu misingi ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi, hii nchi haitachukua muda mrefu, itafika kule ambako tunataka kufika. Na tunachotaka kuwaambia Watanzania ni kwamba inawezekana kuwa na Tanzania ile tunayoitaka, ambayo Mheshimiwa Rais anajitahidi sana na serikali yote kwa ujumla kutufikisha huko. Kwa hiyo wana CCM, Sasa hivi tunachotaka kukiona kwao, tuwe hamasa, tuwe mfano. Ukipatwa na tatizo njiani, ukamwona mtu anatembea ana nguo ya kijani au ya njano, upate amani kumkimbilia akupe msaada. Ukimwona mwana CCM hata kwa kutomjua ana nguo ya kijani au ya njano, mtu anakwenda labda asiwe mwanachama wa timu ya Yanga, unasema huyu ni mwana CCM. Uwe huru kwenda kupeleka kero yako kwake ukiamini imefika kwenye mikono salama, na kwamba kwa kumwambia huyo kero yako itafanyiwa kazi na hatimaye kutatuliwa. CCM ya namna hii ndiyo ambayo waasisi waliiunda, chama cha watu ambacho kinajinasibisha na shida za watu, chama ambacho msingi wake na mtaji wake ni wanachama wetu na raia wetu wa Tanzania. Na tukiishi misingi hiyo kama ambavyo viongozi baadhi, kaka yangu wametutangulia, nina hakika Chama cha Mapinduzi, tunaishi katika mfumo wa vyama vingi, tutaendelea kujenga hoja, kushindanisha hoja na kuonesha msimamo wetu kwa hoja katika mambo ya kimaendeleo katika taifa letu. Tunaendelea kusisitiza, tunapenda na kutamani kufanya siasa za maendeleo na tupunguze, nafikiri, siasa za madaraka. Siasa za madaraka tuzifanye wakati wa uchaguzi, na sasa sote kwa pamoja tutazame maendeleo ambayo wananchi wa Tanzania walitoa dhamana kwa Chama cha Mapinduzi kiwaletee katika kipindi hiki cha miaka 5. Tunaheshimu misingi ya demokrasia, ushiriki mpana wa watu, na kwenye chama chetu kukosoana ni sehemu ya misingi. Kwa hiyo tunapokea mawazo, maoni, mapendekezo yoyote yale yenye lengo la kujenga, tutayapokea, tutaishauri serikali kwa kadri itakavyowezekana, maana ndio tumepewa dhamana na kuhakikisha ya kwamba ile ndoto yetu ya pamoja ya kuifikisha Tanzania kwenda kwenye uchumi wa kati na hasa hasa kule tunakotaka kufika inakuwa uhalisia ndani ya muda mfupi zaidi, tofauti na huenda ambavyo inatarajiwa na wengine. Baada ya kusema hayo, mimi ni shukuru tena chama changu cha Mapinduzi, ni shukuru tena uongozi wake, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano mkuu ambao umekasimu mamlaka yake kwa halmashauri kuu, lakini pia mtangulizi wangu. Niwashukuru watumishi wote wa chama chetu ambao kimsingi ndio engine ya kusukuma mambo yetu. Niwashukuru ninyi ndugu zangu wa muda mrefu, maana kweli tumekuwa pamoja, hii si mara ya kwanza, ndugu zangu waandishi wa habari. Mimi nitakuwa nanyi wakati wote, tutashirikiana kwa ukaribu. Ninyi kwangu ni wadau, ni nyenzo ya kufanya kazi kwa asili na majukumu ya nafasi ya katibu wa halmashauri kuu, itikadi na uenezi. Karibuni sana. Mimi ninapatikana masaa yote. Inawezekana jana na leo nilikuwa sipokei simu kwa sababu bado nilikuwa nimehemewa na jukumu hili kubwa na nikaogopa sana huenda nikashindwa kulitimizia linavyostahili, lakini nimehakikishiwa na kaka yangu Mheshimiwa Nape ataendelea kunipa usaidizi mpaka nitakapokuwa nimeota mabawa mwenyewe ya kuweza kuruka na kufanya kazi hii vizuri zaidi.